Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, na kukaribisha katika simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Photographer, au kwa lugha yetu ya Kiswahili mpiga picha. Anayekuletea simulizi hii safi ni mimi mtunzi, mwandishi na msimuliaji wako mahili, nayekwenda kwa jina la Figo, ambaye inapatikana kwa namba 0672 30 39 14 au ile ya 0743 83 14 15. Simulizi hii pia unaweza ukaipata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook katika ukurasa ule wa Figo Mafoto, au Instagram katika ukurasa wa Official Figo Photographer, na katika YouTube katika chaneli yetu ya Director Figo.
Karibu tena katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu safi inayokwenda kwa jina la Photographer. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Blandina yuko na rafiki yake mpya, jirani yake Asha, na Blandina akiwa amefurahi sana Peter kuondoka. Je, nini kitafuata? Ungana nami katika sehemu hii ya tatu.
Ofisini kwa Abduli, Rajabu alikuwa akipita na Rajabu alimuita rafiki yake. We Rajabu, we Rajabu, hebu njoo hapa nikwambie mtoto yule, kuhusu yule mtoto anavyonielewa sasa hivi. Hebu njoo, hebu acha utani wewe. Haya, subiri nije nione. Njoo wewe, we njoo hapa. Acha kunipanga wewe, subiri nifike hapo. Acha maneno mengi.
Wewe tatizo lako una wasiwasi sana. Yule mtoto tayari kashakuwa karibu na mimi. Nishaenda naye msikitini, tumerudi. Sasa niko karibu naye hadi mamake naona ananiangalia angalia jicho fulani hivi. Lakini naona tayari mtoto anaanza kuingia, anaanza kuniamini kwamba naijua dini.
Unaleta utani wewe. Wewe unaleta masiara. Haya, tutaona. Sisi tupo, tutaona. Wewe mbishi, tutaona. Tutaona, usinibishie Abduli, mimi ndo Rajabu. Tutaona.
Haina shida. Sasa sikia, mimi yule mtoto nikimpata, yani nikimpata, hii hapa hamtakaa, nakwambia. Hamwezi kukaa. Subiri kwanza, subiri bwana, kuna mteja. Alikuwa ni mteja ambaye alikuwa anamuita Abduli kwa ajili ya kuja ofisini kwake. Ni mteja ambaye alihitaji huduma ya kupiga pasipoti. Basi Abduli aliachana na Rajabu na kwenda kufanya kazi yake ofisini kwake. Basi Rajabu aliondoka pale. Kipindi anaelekea sehemu ambayo alikuwa akienda, njiani alimwona Asha na Blandina wakiwa wanazungumza, wakitaka kuagana baada ya mazungumzo ya muda mrefu. Basi aliwasalimia na akapita. Lakini nyuma Asha akamzuia Blandina asiondoke. Akamwambia, rafiki yangu samahani, njoo kwanza nikwambie. Njoo kwanza nikwambie. Unamwona huyo? Huyo anaitwa Rajabu. Ni rafiki yake na kaka mmoja hivi anaitwa Abduri. Sawa. Huyo kaka mimi nilikuwa nampenda sana, lakini alinikataa katu katu. Na ninavyokuambia saizi kuna kidada kimoja sijui kinaitwa Kiusna, na waona wako karibu nacho, yani wako karibu nacho. Yani basi Blandina alicheka sana, alicheka sana, akasema, rafiki yangu, hiyo kazi ndogo sana. Kama yeye huyo Husna anajikuta ndo mrembo sana, mimi nimeshakuja, niachie mimi, nitakufanyia kazi. Asha akamwambia Blandina, rafiki yangu, mimi lazima niende nikupeleke, subiri baadaye nitakupeleka pale. Unajua tutaenda kuulizia maandazi saa 8, afu utakiona hicho Kiusna chenyewe. Basi wakakubaliana kwenda muda huo mgawani kwa mama Husna.
Biashara ziliendelea kama kawaida. Ilifika majira ya mchana, mida ya saa 8 ambako wateja wengi hula chakula cha mchana. Ghafla aliingia Blandina na rafiki yake kipenzi Asha. Wakasalimia na wakaulizia, Mama Husna, samani, eti kuna maandazi na chai saizi? Mama Husna alishangaa kidogo, akawaambia, hapana wanangu, muda wa chai umeshapita saizi na vitafunio vimeisha, kwa hiyo hakuna. Ghafla alitokea Husna akiwa ametoka sokoni, na Blandina na Asha wakabonyezana na kumwangalia, wakacheka na kuondoka. Husna hakushangaa sana kwa sababu alijua fika kwamba Asha huwa hampendi na hajui kwa nini hampendi. Njiani kipindi wanaondoka kutoka mgahawani, Blandina na Asha waliendelea kuzungumza. Alisikika Blandina akisema, "Ehe, shogangu, subiri nikwambie sasa. Leo nilienda huko Peter alikofugia hizo ng'ombe, sijui mifugo yake, mimi hata sielewi. Basi nikakutana na kijana mmoja huyo, yani amejazia kifua kizuri, hana kitambi hivi, unajua kwamba yuko vizuri, yuko vizuri. Mimi nilimtamani, nilikuja kuchoka. Umechoka nini tena? Yani nakwambia, kumbe si mdogo wake Peter, lakini mimi nikasema lazima nimnase tu huyo, lazima nimkamate alivyojazia, haijalishi Peter ni nani yake wala nani yake, si unanijua tena mimi. Mimi huwaga silazi damu. Peter nitachukua hela na raha zangu tenda kuzipata kwa huyo huyo mdogo wake, sijui anamuita Masumbuko, sijui Masumbuko, kijana wa watu mzuri, kaenda kumweka polini huko maskini. Kijana kajazia, kifua kimejaa, mikono imejaa, kaenda hewani, hana kitambi. Yule ndo wa kwangu. Huyu mzee huyu, subiri kwanza nimweke pembeni kidogo, lazima nimnase tu mdogo wake. He, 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 he. Blandina wewe, sikuwezi, sikuwezi kabisa. Nataka utoke tena na mdogo wake Peter jamani. We tulia bwana, shida yako nini? Mimi nimekuja kukaa hapa, mimi nafanya yangu naondoka, sitakaa hapa. Ah, sawa, haina shida, tutaona. Unanibishia? Utaona, utaona, nakwambia. Tupo, tutaona. Lazima niwachanganye tu, raha huku, pesa huku, mambo ya mjini. Mimi ndo Blandina bwana, mtoto wa Kingoni, na nikimuonjesha yule sijui kama atatoka. Mpenzi msikilizaji, hiyo ni mipango ambayo inapangwa na Blandina ambaye ameaminika sana na Peter na kupendwa mno. Anataka kuanza kuikoroga familia. Wakati huo huo amepewa jukumu la kwenda kumkoroga kijana Abduli na ameahidi kulitekeleza. Je, nini kitafuata? Nikuombe uungane nami katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Photographer. Aliyekuletea simulizi hii si mwingine ni mimi Figo. Karibu tukutane sehemu inayofuata.